Karibu Tuzo Online.
Kodi iandikeni, hatutaki iandikwe. Tumetuma salamu kwa yoyote mkubwa aliyokuwa kwenye haya mashindano atakayopangiwa na sisi. Hii ndio kwa Mkapa, Simba ya nguvu moja ndio hii. Sasa imeshakao kwenye mstari
Na hat-trick juu.
na hat-trick juu. Umeona? Nakwambia kuna mshabiki wangu mmoja yupo ana comment sana. Anaitwa Amina Amina. Leo sijui usingizi wake utakuwaje. Lakini Amina Amina, wa kwanza anakuaga yeye.
Amina amina.
Na hakika ya kwanza tu anaweza kuwa yeye.
Ya kwanza wewe.
Au kama sio ya kwanza ya pili. Anamsikilizaga Mzaramo anatema cheche gani. Kwa hiyo leo yaliyofanyika leo naamini kabisa wana Simba wote wameona. Waliosusa kuja uwanjani kisa Simba hii wanawafuatisha wachambuzi mbovu, basi na hakika wataamka na kusema kwamba hii Simba imepona. Kwa hiyo tunawaambia wao sasa waliokuwa wanaiona Simba hii mbovu, sasa wao wenyewe wataanza, kwa sababu hakuna mchezaji mpya aliosajiliwa, ni wale wale. Sasa watasema Simba imepona hao sasa. Kwa hiyo huu ndo mpira na sisi ndo wakali wa haya mambo. Sasa hao wenzetu waliokuwa ndendele ndendele nyingi, ngenga nyingi, walipe hii. Maana ilivyokuwa ya TP Mazembe wakasema lipa sijui ya Raja, haya mambo kayashindwa Raja kuyafanya. Kumpiga mtu saba kashindwa Raja, tumekuja kuyafanyia sisi. Kwa hiyo ina maana jinsi gani ya sisi tulivyokuwa na ubora nyumbani kwetu na kuutumia uwanja wetu. Tulihitaji pointi 9. Sawa sawa, ili twende hatua nyingine. Pointi 9 tulipoteza kwetu moja, tukaenda zile tatu kuzilipa kule kwa mwingine. Unajua unapopoteza huku basi uwe unajua kabisa nikachukue wapi ili niweke kile kibubu chetu cha 9 zimekamilika. Kwa hiyo na hakika kabisa wana Simba wote leo burudani. Kwa hiyo ina maana leo usingizi wa wana Simba utalala labda saa 11, kwa sababu kila mtu saizi yuko furahani na kila mtu sasa hivi anaenda kumwagilia moyo tu.
Wako nalalamika kuhusiana na performance ya kikosi chako. Leo tuambie, leo vipi?
Unaweza kuniambia lini nililalamika?
MZARAMO mwaga unasema ukweli, kuna nyingi.
Ukweli wa kusema kimepangwa kikosi gani?
Waga unasema kwamba hatujaridhishwa na kikosi.
Sijawahi kusema hivi. Hiyo kauli unayosema hatujaridhishwa na kikosi, sijawahi. Na mimi sio katika inaweza saa nyingine wakacheza hawakucheza leo vizuri.
Performance.
Pamoja ushindi tumepata.
Yes, ndo hapo. Ndo hapo.
Umeelewa? Sasa wewe usinifananishe wale goli moja sio goli. Mimi siwezi kuwa mshabiki huyo.
Hujasemaga goli moja sio moja, hilo unasema tumeshinda lakini performance.
Goli moja sio goli. Tumeshinda lakini wachezaji hawajatuburudisha.
Yes.
Simba tunavyotaka, umeona hii? Tunafunga na burudani inaendelea. Watu jukwaa mzima hamna hata mmoja alionuna. Kuna wengine furaha zinapitiliza mpaka wanalia. Kuna wengine furaha inapitiliza mpaka mapigo ya moyo wanadondoka. Ina maana inapokuwa biriani kama hivi tunacheza tunavyotaka, basi lazima hiyo. Hapa sasa leo tunawaambia wale wote wachambuzi uchwala wajue sasa. Ndio maana Simba amepewa kwenye mashindano yale ya klabu bora. Umeona? Kwenye zile klabu bora ndo hizi walokuwa wanasema oh, Simba kaingia na mchongo, kaingia na mchongo. Sasa waanze kujitathmini ubongo wao uko sawa, au kama alivyosema Haji Manara, ukiwa kwenye jambo lile la wenzetu kidogo ubongo wako unakuwa mzuri kasoro watu kadhaa. Ina maana na yeye hata yeye kaingia huko. Unaona Simba ilivyokubwa. Simba sasa hivi inafuatiliwa. Unaona Simba wasemaji wengine wanafanya hamasa yao, lakini wanaifuatilia hamasa ya Simba. Hii ni yani furaha kwetu kwamba kumbe tunafatwa. Si mmemuona Ali Kamwe, mmemuona Privadinho amekaa anakwambia kabisa kwamba hawa wanaoenda ni sura zile zile, wanaenda Coco Beach wale wale, waloenda kwingine Chanika ni wale wale. Kikundi cha hamasa ni hicho hicho, lakini watu wanaokusanyika ni wengine. Sasa wanataka sijui labda ile ngoma iende wapige wengine, wacheze wengine. Kikundi chetu sisi cha hamasa ni hicho hicho. Kwa hiyo wanatufuatilia sijui wanatakaje, lakini hapo hapo wanaiga hivyo vitu vyetu. Alafu nani, unajua msemaji ni mmoja tu Tanzania, msemaji ni Ahmed Ally tu.
Nani
Yaani wakusanyike wote wale wote wale, wamwite hadi na yule mlemavu nayo aingie.
yupi?
Umeona? Waingie wawe wote po sawa, lakini Ahmed hawawezi kumwingia. Ahmed ni mmoja tu peke yake msemaji, lakini ana wafuasi wake ndo sisi. Kwa hiyo sisi wale hata wakusanyike wote wale walokuwa wamefukuzwa, sijui walofungiwa, wote wakusanywe, alafu wawe wanapambana na Ahmed, hawawezi kumshinda.
Bwana leo bwana Mzaramo, kwa za ndani nilizozisikia bwana, kuanzia kipindi cha pili simu zilikuwa zinaita mzigo uongezeke. Vipi?
Tokea
Kipindi cha pili tulikuwa tunasikia mzigo ulikuwa unapigwa bwana, unaomba ziongezeke.
Mzigo wa mama sio? Sasa si angeondoka na deni, hakutarajia. Yes, kazoea, wamezoea kwamba Simba atashinda moja, mvua leo imedondoka. Ndio maana nikawaambia bwana MZARAMO Kalonga dikupatile Odinal Mwombezi, kitakachomfika hakuna wa kumwombea. Wale wametoka, umewaona walipotoka vyumbani, nasikia wamepigana sana. Sasa wanapigania nini? Yule mchezaji mmoja alikuwa anapiga faulo, lakini yule mwingine kaona imekaa vizuri, kamstukiza Manula. Na kweli mpira umeenda vizuri, lakini wametaka kung'oa na meno pale pale mbele ya refa. Ina maana ile ni kuchanganyikiwa. Najiuliza tu, haya goli lile wangepata ingekuwa 7-1. Ingemfaa nini yule anayotaka kumpiga mwenzake kisa kapiga faulo? Ile yote ni pumzi ya moto. Pumzi ya moto ikikuelemea lazima ubongo ustuke. Pumzi ya moto ikikuelemea lazima ubongo ustuke. Kwenye mpira ulivyo, unaweza wewe ukatangulia alafu mwenzako akaja akakuvuka na akawa hiyo ndo Simba ilivyokuwa, ambayo tuliosema mlungu shibidu wa kunai kau ya pasi, wa pasi ataenda kunai. Tuliisema mapema, Mungu anageuka, wa juu ataenda chini na wa chini ataenda juu. Tumeanza na pointi 0 tukiwa tumecheza mechi mbili zote tumefungwa. Leo hii tuna pointi 9, tuko nafasi ya pili, umeona, ambayo tushafuzu moja kwa moja. Kwa hiyo waliokuwa wanakaa wanajiona wao ndo watafuzu shirikisho, Simba ndo wa kwanza kuonyesha makucha yake na kuonyesha ubora wake, kuhakikisha kwamba Simba inafuzu. Simba hii ya mwekezaji Mo, sio Simba ile waliozoea wao. Sijui unakutana na TP Mazembe wakati yuko kwenye ubora wake anakupiga sijui nini. Hapana. Sasa hivi anayotaka hii basi aagane na nyonga. Yaani ukitaka mbio na Simba uagane na nyonga. Mimi nawashauri tu waseme anayo mtu anayomkimbiza babako basi msifie, kwa sababu babako kaongeza nguvu, Simba kaongeza nguvu, mmeona kabisa. Kwa hiyo hapa sasa tunawaambia wenzetu kesho Mang'anyu wamepigwa, safari zitawafikia.
Lakini bado ana nafasi dhidi ya TP Ngulaba Mazembe.
Sasa TP Mazembe nyumbani huwezi kusema hii mechi unayoiona Simba ingekuwa ugenini ingetupa tabu. Ndio maana nilikwambieni sisi mechi hii tunacheza nyumbani. Kwa hiyo huku nyumbani Mnyakyusa kazi tulile limbalaga na makatapela. Kwa hiyo huku wanapokuja lazima tuwalie na ndizi na maparachichi. Kwa hiyo hatuwezi kuacha. Umeona kilicho Afrika. Ingekuwa kwao kidogo ingekuwa tabu. Sasa huwezi we kugombania kufuzu kwao. Hao walikuwa wanasema namuombea fulani afunge sijui nini, wasemaji wao. Lakini Simba sisi tumekaa tumetulia. Sasa yeye anaomba sasa ni muombee fulani sijui nini. Yeye anatetemeka. Ukitaka kuona labda nikwambie tu mpira uliochezwa leo Al Hilali na Mamelodi, taswira kabla ya Al Hilal Al Ahly jana kucheza ilikuwa taswira iko Al Ahly ana pointi 4. Umeona ana pointi 4. Ehe, alafu yule naniu Al Hilali ana pointi 9. Mamelodi ana 10. Sawa sawa. Watu wakaanza oh, Mamelodi ataachia, wasojua mpira. Niwaambia sana anaachiaje? Yeye anataka kuwa jai.